Yesu asifiwe.
Amen.
Today being on Sunday, it is the first day of the week, and Christ raised from the dead. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We shall see ama the topic of today will be the plan of God. Bwana Yesu asifiwe. Ama the seal of the new covenant. How we will see how God planned about the coming of Christ and the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. From the book of Genesis 1:1, from the book of Genesis 1:1, we see the first creation, ama the creation of the world. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Genesis 1:1 inasema, in the beginning God created heavens and the earth. Bwana Yesu asifiwe. We see the creation of everything we see here on earth na zenye hatujaiziona juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. God created man in Genesis 1:27 and 26 to 28, and tusome Genesis 1:28 ama tuanze 26 hadi 28. Tusome na Kiswahili.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawala samaki na wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke waliumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitembeacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. God created man, that is Adam and Eve. Then he blessed them. Bwana Yesu asifiwe. Because ni baraka ndizo hufungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ndiyo huattract favor. Bwana Yesu asifiwe. That's why he blessed them na akawaambia, be fruitful. Be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea, the birds, rule over the fish, that is the sea kingdom, over the water kingdom, the birds of the sky, that is the air kingdom, then the living creature move on the ground. Bwana Yesu asifiwe. He was given the dominion over the three kingdoms.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And we discussed them sometimes ago. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God akampa Mungu na akambariki na akampa mamlaka yote ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then shetani naye akaingia. That is Genesis 3, Genesis 3, 14 to 15. Shetani akaingia na akamdanganya mwanamke ama the man. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumdanganya, akachukua the dominion that God gave to man. Bwana Yesu asifiwe. And from there
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hawayani wote mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wako na uzao wake. Hao utawaponda vichwa na wewe utamponda kisigino.
Bwana Yesu asifiwe. God put an enmity between the offspring of woman and of the serpent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then God said, the offspring of woman will crush the head. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The seed of a woman will crush the head of the serpent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the serpent atauma kisigino. Kwa hivyo mimi devil ama shetani atakupiga design yenye hutaweza kufikia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. But you have the power, you can crush the head na utamshinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This was prophecy given by God himself because Christ came and God from there akaanza mpango. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza mpango wa kuja kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Hii and devil akajua ile mpango Mungu ako naye. What he did in Genesis, tutajaribu kukimbia, tutasoma the nini zote. In Genesis 6 tunaona shetani anakuja na mpango mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpango ambao Mungu hakuwa ameiweka. Tunasoma in Genesis 6, and the sons of God saw how beautiful the daughters of men were, and they came and had the relationship with them. They married them. Bwana Yesu asifiwe. They married them and they begot the giant. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaa wakapata wana wakubwa ama the giants. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And these angels, mwenye anasoma extra biblical books, inasemekana mwenda mwangalia the book of Enoch, inasemekana these angels waliwafunza sana binadamu maneno mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Like the arts, the magics, the enchantment, the war machinery. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All those bad things zenye ziko right now on earth, they were taught by these fallen angels. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And God hakuwa ameweka ati mpango ya kwamba kuna hawa wana watazaliwa kati ya binadamu, that is the legal man on earth, and the angels ambao si legal humu duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakazaa wana ambao they are legal because they are brought by men. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamezaliwa na binadamu. So, and God alikuwa ameweka mpango ya kwamba binadamu ataishi miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si alikuwa amesema? Alikuwa ameweka. But this entity ama these creatures, God did not put the miaka ambayo itaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa na uungu ama the angel ama nini na malaika, kwa sababu hatusikii kama malaika.
Tunasikia.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha Mungu akaona these things are becoming worse and worse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakuja na mpango mwingine, amalize binadamu na watu isipokuwa familia ya Noa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because he was a righteous man. He was a righteous man. He feared God. And his family did not have any relationship with these foreign angels ama the giants ambao walikuwa wamezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mahali pale Mungu akaleta mvua, akafungulia milango yake, kwa sababu ukisoma Biblia inasema maji ilikuwa inatoka chini na ingine juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikaua watu wengi sana, isipokuwa familia ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And there akamaliza kila mtu, hata zile giants ambazo zilikuwa zimezaliwa. But the problem demon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because those spiritual, those giants ziko na zimetengenezewa mahali pa kuishi ama pa kukaa, waiting for judgment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko zimetengenezwa. Sisi tunasomanga ule anaitwa nani? Lazaro akakufa akaenda kwa kifoni mwa nani?
Amen.
So this spirit zikakosa mahali pa kwenda because they are not created by God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why we have the demon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And this demon, they partner with men. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They partner with men through the altars. The same altar we have here. Bwana Yesu asifiwe. Because here it is a portal that we connect with God, our Creator. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we partner with God. Whatever we do, we partner with our Creator. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So men partner with other spirits. Wenye wasomi wataenda kusoma the book of Solomon. Go and Google ama mwende kwa libraries, Christian libraries. We see these books. They are extra biblical books. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Go and you will see the function of those demons and how people partner with them. Bwana Yesu asifiwe. Go and see. Kwa sababu zingine tunaziona lakini hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you go sana sana endeni kwa ndugu zetu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They will tell you. Ama ukwenda kwa ukaona how they partner with these things. Bwana Yesu asifiwe. Ama uende uangalie documentary fulani, you go and look how the monks, Indian monks, partner with these things. Nilikuwa naangalia siku ingine Pastor Ng'ang'a Komanda akisema hawezi enda India. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hawezi enda India kutibiwa because of these things. Bwana Yesu asifiwe. Because these monks go to pray, they go and partner with these spirits. Hao ndio wanaenda kufunza madaktari wao India. They don't have any research centers in India. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu those monks go and pray, they go and partner with these demons. And wanapewa ama wana download from spiritual realm, wanapewa Kaa na wanafunza madaktari wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakiwafunza wanalipwa, wanarudi. They go back to forest. Go mfanye research kidogo muone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God kumaliza hawa watu, kumaliza those foreign angels, those giants, people partnering with those foreign angels. Na hao malaika wakashikwa, wengine washafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waiting for judgment. Then shetani akakuja na mpango mwingine. Baada ya floods zikakuja zikamaliza watu, familia Noa ikabaki, wakaanza kuzaa, become another flood. Genesis 11 wakaanza kutengeneza mnara wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu so Mungu alimaliza watu na maji flood. Nao binadamu wakasema because Mungu alimaliza watu na maji, tutatengeneza mnara mkubwa ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma pale pale Biblia inasema Mungu akasema, let us go and see how men are going. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaona hawakuwa na mchezo.
Amen.
They were determined wangefanya because they were united. Bwana Yesu asifiwe. They were united and God confused them with different language. Bwana Yesu asifiwe. So hawakuweza kuendelea. Hata saa hizi tunapigana juu ya kabila, tunapigana. Yes. So God decided now because this plan has failed, wacha nikuje na mpango mwingine, nitenge familia ama mtu fulani wa familia. Bwana Yesu asifiwe. To partner, to have a covenant with ili my prophecy iweze kutimia kutimika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Genesis 15, Genesis 15. Tunaona the covenant, that is Genesis 15, 12 to 19. The covenant between God and man, that is God and Abraham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And there God still prophesied that the children of Abraham will go to exile for 400 years in Egypt. Ili makosa ya wana wa Amaleki ilikuwa imefika kilele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma pale pale utasikia vizuri. Genesis 15, 12 to 19. And God sealed that covenant. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliambia Ibrahimu, enda unifanyie madhabahu na unitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usiwashe moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mahali pale God himself sealed that covenant, kwa sababu ni yeye alipitia juu ya zile nyama na akakanyanga ile nchi ambayo alikuwa anaahidia Ibrahimu, our father of faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Firstborn Isaac, Jacob, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fast forward, Judges, the first king of Israel, Saul. Then David, Solomon, the division of the nation of Israel. Northern Kingdom, Southern Kingdom, Judah and Israel. Then Israel goes back to exile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Biblia yote hadi tunafika kitabu cha Malaki ambapo the Old Covenant inafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And there God goes to silent for 400 years. It is more than 400 years. And there wenye wataenda kusoma those period, kunakuwa na period inaitwa Maccabees period. Here Israel is under the Roman Empire, ama the world, all over the world is ruled by the Roman Empire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fast forward, we see the New Testament is served by the birth of John the Baptist. Bwana Yesu asifiwe. And there Zachariah goes down. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wakati alikuwa kwa madhabahu ya Mungu, akaona malaika na akamwambia ya kwamba atapata mwana na akampa jina. Bwana Yesu asifiwe. Because John the Baptist was 6 months older than Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And there, then the angel of the Lord then appears to Mary na anamwambia utapata mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana ni wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Then the birth of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And he is given the name Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But in Jews language hawana hiyo letter J. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana hiyo letter J. So na wanakuwa na badala ya J wanaweka H. So it sounds like Hosea, the same meaning of the word Joshua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The same meaning of the word, the same Jesus, Hosea, Joshua means the same. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fast forward, we see the baptism of Jesus Christ. From there, the fasting. From there, the ministry. On Sunday, we celebrated the entry. Last Sunday, we celebrated the entry of Jesus Christ to the city of Jerusalem. And people sang and celebrated, singing, "Hosanna, Hosanna in the highest." Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapo hadi hapo we see how people celebrated and danced for Christ. Bwana Yesu asifiwe. From there, the Last Supper, betrayal by Judas. Today, we are going to read from the book. Neno la leo sasa tutasoma katika kitabu cha John 19, 18 to 42. John 19,
Yohana Mtakatifu 19,
Kwanza 16.
19 kuanzia 16 hadi 20 hadi 42. Basi ndipo alipomtia mkononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Vufu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo iliyosoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliandika, nimeiandika. Nao askari waliomsulubisha Yesu waliyatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu, wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na huko na mamaye Mariamu wa Klopaa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu sasa yule mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya Yesu hali akijua kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimie, akasema, "Naona kiu." Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifango iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha." Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Yesu akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ya maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakavunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini alipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, wakamvunja sorry, Yesu. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara akatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ashuhude, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa asema ya kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa Maana hayo yaliyotukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye aliyechoma, watamtazama yeye aliyemchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathea, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake, akaenda Nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, wakaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata lafti 100. Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo halijatiwa bado mtu yoyote ndani humo. Basi kwa sababu ya maandalio Wayahudi wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Amen.
The Bible here tells us the accounts how things happened during the crucifixion of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale, sema pale juu, wanafunzi wa Yesu hawakuwa mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because Peter had already denied Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa amesikia vibaya sana na akaondoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So most of the disciples were not there.
Amen.
Walikuwa wameondoka kwa sababu Bwana wao walikuwa wameona msaada wetu sasa umeisha. Our strength, their strength was gone. Their savior was gone. Their savior was defeated. Bwana Yesu asifiwe. So they had no other hope. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma mahali pale juu utasikia sana how that is the book of Matthew, utasikia venye the soldiers walikuwa wamemfanyia Christ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it was already prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni andiko litimike. Bwana Yesu asifiwe. And Christ, he is the one who gave up his spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye mwenyewe alijitoa, si kukufa alikufa, ni yeye mwenyewe alijitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuvunjwa hata mfupa wake mmoja. Because when you read in the book of Exodus about the animal that were to be slaughtered during the Passover, utasikia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile mnyama haikuwa inastahili kuwa na ile defect. That's why they did not crush the bones of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The sacrifice that was to be offered was to be perfect. Bwana Yesu asifiwe. It was supposed to be perfect.
Amen.
And Christ did that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mahali pale utasikia akisema it is finished. Kwa in Kiibrania wanasema Ecclesiastes. Bwana Yesu asifiwe. Ecclesiastes anasema imeisha. Lile jambo ilikuwa inafanyika wakati Soldiers wameshinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Wakishinda vita, their general ama the king alikuwa anasimama pahali juu na anatamka lile jambo. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba wameshinda. The same thing Jesus did. It is finished. Akasema wameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ameshinda, declaring that he was going to rise again. In Matthew utasikia wakati Christ died, watu ambao walikuwa the saints were seen in the city of Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Because alienda mahali pale kwani alikuwa amekufa na akawahubiria kwa muda huo wote. Bwana Yesu asifiwe. Remember Judas kabla Yesu akufe, Judas alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa amefika mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Maybe because Judas alikuwa ameona makosa yake, maybe nĩahonokire rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Christ yeye alitangulia, then Christ akafuata. Bwana Yesu asifiwe. And there Christ go and preach to those wenye alikuwa ameenda kitambo. That's why walikuwa wanaonekana tena wakati alifufuka, alifufuka nao. Bwana Yesu asifiwe. And there is it nani alikuwa amehubiri about the Bwana Yesu asifiwe. Is it him? I think so. Na Christ akafa. Then when kila mtu alikuwa amepotea, ndugu zake Yesu, hata mamake, ukisoma in the book of Luke utasikia vizuri sana ya kwamba John alienda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka na watu ambao walikuwa wamekuja to take care of the needs of Jesus, and Christ was left there hanging alone. Bwana Yesu asifiwe. Na pahali alikuwa amesulubishwa, it was called the place of skull, kwa sababu watu wengi walikuwa wamefanyiwa lile jambo to be crucified there. And there they were left there to decay on cross. Bwana Yesu asifiwe. And there wakati kila mtu ameondoka, wakati Christ yeye mwenyewe angejisaidia, God had another plan. Bwana Yesu asifiwe. Of Joseph of Arimathea. He was a sacred disciple of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu walikuwa wameshindwa tutafanya nini, wakati wanafunzi wake walikuwa wamepotea, wakati kila mtu alikuwa ameondoka, that man, he risked his life, his reputation, heshima yake, hadhi yake, kwa sababu alikuwa one of the richest men in town and was one of the councils of church. Bwana Yesu asifiwe. He risked his rank kwa sababu remember, waliomsulubisha Kristo walikuwa wakuu katika dini. Bwana Yesu asifiwe. And that man alikuwa pahali pale, wakati ameona kila mtu amepotea, kila kitu imeisha, he raised and go and went. Pilato akamwomba mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Because wakati kila mtu amekupotelea, wakati nguvu imekuishia, God has a plan. Bwana Yesu asifiwe. God has a plan.
Tribe Jacob, the land of Canaan. God had already had a plan that he sent Joseph ahead to Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ametuma Yusufu mbele, hata kama alipelekwa huko na kuuzwa akiwa mtumwa. That time Joseph was the prime minister. Bwana Yesu asifiwe. When everything is gone, just trust on God. Ask God for his plan. Bwana Yesu asifiwe. You ask God for his plan. Kwa sababu yako nguvu za mtu ama akili za mtu hufika mwisho, na wakati zimefika mwisho, unamuuliza Mungu, what is your plan? How will I handle this thing? Bwana Yesu asifiwe. The plan of God ambayo alikuwa ametayarisha hadi kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Because Joseph of Arimathea, being a very rich man, alikuwa ameshanunua shamba. Bwana Yesu asifiwe. Na akatengeneza kaburi lake ili azikwe mahali pale, pahali ambapo kuko zikwa mtu. And those days wako wanachimba shimo, walikuwa wanaenda kwa mlima, wanachimba ile milima, wanakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa ndani vizuri na wanatengeneza jiwe which was round yenye itaenda ifunge. Bwana Yesu asifiwe. So everything was ready for the birth of Christ. Lakini Joseph akitengeneza alikuwa anafikiria ni yake. Bwana Yesu asifiwe. God can use someone else. Akifikiria ni yeye anajitengenezea, kumbe ni wewe anatengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Because njia za Mungu si kama zetu. Njia za Mungu ni tofauti sana. Mipango yake iko laini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanafunzi, hata mama yake Bwana wetu Yesu Kristo, the Mary, hakuwa na la kufanya kwa sababu hangeenda kwa Pilato akairwo mwili metereire kanjũ ĩthike. Bwana Yesu asifiwe. Si walikuwa wameachia kanjũ because amesulubishwa ama amekufa na kifo cha aibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Dying on cross ilikuwa kifo cha aibu sana, ndio kila mtu ni anaona. That place was on a hilly place. Ona andũ makĩingĩra next to the gate, andũ makĩingĩra taũni ĩrĩa. And remember on those days the cities zilikuwa zimetengenezewa ukuta. So it was watu walikuwa wanaingia in a specific entry point. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu makĩingĩra makoraga Christ igũrũ wa mũtharaba. Na pahali pale Pilato alikuwa ameandika, "This Jesus of Nazareth, the King of the Jews." Bwana Yesu asifiwe. Na akaandika kwa lugha tatu ili kila mtu ambaye anaingia katika ule mji wa Yerusalemu ajue ya kwamba the king has died. Bwana Yesu asifiwe. That's why Christ said it is finished. Haro nĩ thiru. Bwana Yesu asifiwe. Haro nĩ thiru, nĩ ĩhũranĩte na ngarĩki. But how hawako wanajua. In Matthew, that is Matthew 19, Matthew 27, 42 to 59. Soma mahali pale utasikia wakati Christ said it is finished. Hau niho gĩtama gĩa kanitha gĩatũkire. Bwana Yesu asifiwe. Gĩgĩatũka. Kila mtu anajipeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ũgetwaraga mbere ya Ngai, ũkamwĩraga your needs. Bwana Yesu.
Kaburi zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. The dead, wakati ukiendelea pale chini utasikia wakati baada ya kuzikwa na wale watu wawili, that is Joseph of Arimathea and Nicodemus. Ũcio nake okire na indo iria cia goro cia gũthika mwĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ule ameomba mwili wa Kristo na ashatoa kaburi, then the other guy came in, wakasaidiana. And these people were very rich, very respected, and Christ was buried na heshima yote. Bwana Yesu asifiwe. Alizikwa na heshima yote, even though kukuwa na watu, lakini wale watu, the two people, walikuwa na wafanyikazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa marutaga wĩra ũcio na makĩruta indo ciao nginya mũgũnda ũtarĩ wathikwo mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Na handũ harĩa Christ akawekwa kaburini and they went for Passover festival because it was on Friday. On Saturday hakuna mtu alitembea mahali pale because Jews were not allowed to go for more than 1 kilometer. Mangĩathire kilomita 1 meragwo nĩ wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na pahali pale that time Christ akakawa kaburini, mwili wake ukawa kaburini. But on Sunday, the first day of the week, Mary the Magdalene akaenda katika kaburi to go and mourn. That is John 20 verse 1. Akaenda mahali pale kumourn, but akapata the tomb ama lile jiwe lishaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lishaondolewa. In Luke utasikia how this thing happened. How the priest walikuwa wameseal that tomb. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaweka hadi watu wa kulinda lile kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma in Luke utasikia the earth shook and the angel of the Lord appeared and he rolled that rock. Bwana Yesu asifiwe. Akafungua and Christ came out with his body. Bwana Yesu asifiwe. Now God kama alikuwa na huo mpango wa Christ from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. From the beginning, from the creation of the earth alikuwa nayo. Je, wewe wakati alikuwa anakuumba alikuwa na mpango gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijidharau, usijali napitia mambo gani, no matter the situation. Bwana Yesu asifiwe. God have a plan. Mungu ako na mpango mzuri. Si imeandikwa ya kwamba God has a good plan for us, si ndio? Kwa hivyo tusiwe tunajali, no matter the situation that we are in, no matter what people are saying, no matter watu wameona tumeishi, tumuulize Mungu, tunamwomba Mungu, what is your plan? Show us your plan. Tell us how to go. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Christ died because God has a plan. No matter situation that we are in, because God renewed the covenant. Bwana Yesu asifiwe. Ona angĩkorwo andũ aitũ nĩmekĩrĩte ciĩranĩro, kĩrĩkanĩro na ngoma ingĩ kana na andũ angĩ kana na kĩ other entities. Bwana Yesu asifiwe. We have something ambayo ilitolewa na Christ.
Rĩrĩa athecirwo mbaru-inĩ ciake, akiuma maĩ na akiuma thakame. Akazaa, akatuzaa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Akatuweka mpango wetu na akaweka mpango mwingine mpya wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Agĩtũciara ithuĩ na maĩ na thakame. Na tũgĩkĩrwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ kĩa Christ. It is just to follow him, to call upon him, to ask him for his plan, to ask him to fulfill. Tumuulize ya kwamba mpango ambao wako nao kwetu ukuwe wa kutimia. Kama ni kusaidia watu, tukamwĩraga tũteithie nĩgetha na ithuĩ tũteithanagie. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo nĩ gũteithia kanitha, tũkeraga tũkamwĩra tũhũthĩre. Bwana Yesu asifiwe. Come with a, tuonyeshe mpango wetu kwa maisha yetu, tuonyeshe your purpose in our life and we are going to fulfill our plans. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki na watendee mema, na Mungu atimize mpango wake kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa uzima awabariki na watendee mema.